Habari yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Tito Media for Us TV. Kwa majina unite Mkude Simba Kidume, na nyuma ya kamera niko naye Sub King. Na leo nimebahatika kufika kwenye manispaa ya Kalunja, hususan kwenye kijiji cha Kalinganoro. Kama ulivyoona kabisa, takribani watu wanavyo kabisa shamra shamra za kumpokea meya wa mji ama Maire Eminite Tabisha. Basi nakuambia kabisa ujiunge nasi mwanzo wa kipindi hadi tamati, ndugu mpenzi mtazamaji wa Tito Media for Us TV. Nitaongea moja baada ya mwingine kwenye mtasari wa habari. Basi nakwambia kabisa karibu kwa ujio wako na usikilize mengi zaidi kufuatana na vitu vyenye tutaongea kwa siku kama na hii, na tutaangalia kabisa mengi na tutakuangazia mengi zaidi, na tutapatika kuangazia ama tutapatika kwa watazamaji na kuangazia na kuonesha kabisa kutu wa watu na gisi wanavyokuwa na shamra shamra ya kumpokea meya wetu wa mji wa Baraka. Basi jiunge nasi mwanzo wa kipindi hadi tamati. Ndio. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona kabisa duru hapa zinapigwa na ngoma zinazidi kupogizwa hapa, ndipo kabisa shamra shamra za kumpokea meya wetu wa mji Tabisha Emerite anavyo kabisa shamra shamra za kumpokea ni meya anagomboa kabisa kwenye ubunge. Labda tungekuwa na nafasi ya kuongea na mabingwa ama waliomkaribisha kabisa na wanaokuwa na shamra shamra za kumkaribisha meya wa mji. Labda mzee, ungejitambulisha mbele ya vyombo vya habari.
Mimi naitwa kwa jina la Fundi Omari, mkaaji wa Mwandiga ya tatu kwa wakimbizi.
Ndiyo. Wewe kama mkaaji wa Mwandiga ya tatu leo tumekukuta hapa, wewe kama nani hapa?
Mimi kama presidenti wa kundi hili hapa kwenye shamba liko hapa.
Ndiyo.
Mimi huyu mama anasema kwamba yeye anataka kugombea ubunge huu mwaka wa 2024 agombee juu ametamani atoke kwanza kumea wa jiji wa Baraka apime sasa kuubunge. Kwa hiyo mama anasema hivi, watu wote wamchague kwa haki na hali na mali, kwa sababu yeye ni mtetezi wa haki ya wakina mama, pamoja pia ni mzalendo. Anasema sisi wote tumchague tu kwa sababu furaha kubwa iko nayo, na tusisahau kumchagua president wetu wa Kongo Felix Tshilombo Antoine Beto, ndio sauti kubwa liaga. Asante.
Na kama kabisa unatuambia wewe ni mkaaji wa Mwandiga, na vipi kama wewe kabisa vitu gani unavyotegemea meya wetu akipita kwenye bunge wa jimbo? Vipi akipita atatufanyia vitu vizuri kweli?
Nashukuru mama atafanya vitu vya ajabu kwa sababu ameonyesha sura kwanza ya kwanza hapa kwetu Baraka. Hiyo ni shule moja inanipa kwamba akipita ataweza kaongeza zaidi za pale. Na kwa hiyo yeye akipita mama aliko na hakika kama vitu vyote vyenye alikuwa anategemea kuvitengeneza atatengeneza, kwa sababu yeye ni mama wa haki na mama tena wa maendeleo, tena mtetezi wa kweli na msemaji wa kweli kubunge. Nafikiri atatusemea mingi kule akishafika kule kubunge. Asante.
Sawa, labda unaweza kuwa na ujumbe wa kuwaambia wengine watu.
Ujumbe wangu ni kusema kwamba yani siku ya tariki 20 watu wote wajisikie ile namba 10 ya Messi mchezaji wa mpira, wasisahau ile namba, sababu sisi wote tujue kama tunalala tunaamka tunajua namba 10 ndo mama mmea wa jiji wa Baraka Tabisha Mongero Emerite. Sisi wote tumchague kwa hiyo namba. Ndo ushauri wangu kubwa kwa watu wote. Asante.
Na labda nakushukuru mzee.
Ndio.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV, na kuambia kabisa tutaongea mawili matatu mwaka huu wa 2023, ni kuongea kabisa kuhusu wanabunge ama tuko wakati ya kampeni. Na kuambia kabisa tutaongea mengi zaidi kwa siku kama na jiunge nasi tu mwanzo hadi tamati. Kama nilivyokuambia kabisa mpendwa mtazamaji wa Tito Media for Us, mwaka huu wa 2023 tuko kabisa kwenye ubunge na tuko kwenye shamra shamra ya uchaguzi. Ndugu mpenzi msikilizaji, basi tumekutana kabisa na mwanabunge wa jimbo, anavalia kabisa namba 10 kwenye mgongo, ni mama wetu wa mji wa Baraka. Labda angejitambulisha mwenyewe kwenye vyombo vya habari. Jambo mama, na ungejitambulisha.
Mimi naitwa Mama Tabisha Emerite Mongelwa. Niko kwa leo ni makamo wa mea wa jiji la Baraka, na niko nagombania, ninaamini kama niko nachukua kiti cha mbunge nitatumika hapo Bukavu. Haya.
Na labda ungewaambia watu kabisa cha mbunge jimboni ama kimataifa.
Jimbo Bukavu.
Ndio.
Haya.
Na leo mama tumekuta kabisa na umewania kugombea kwenye ubunge. Vipi? Je, mji wa Baraka si utaiacha kidogo haichangi vizuri?
Nimeona ya kwamba ni vizuri mimi kutumikia bunge pahali pa kutumikia serikali, kwani ni bunge ndio ikuu ya uongozi wa nchi. Kwa hiyo ninaona kama kuna ubovu kidogo kwenye kazi ya ubunge. Wabunge wengi wanatumika kama vile watu wa serikali tena. Kwa hiyo mimi naona nitakwenda ili nipane mchango wangu, nitimize kazi ya ubunge, na ni hapo nitatumika vizuri kusaidia ili demokrasia ionekane na raia tubadilishe maisha ya raia tukiwa na sheria ambazo ziko nzuri na tukiwa tunatetelea mbele ya vyombo vya ubunge na ili serikali ilete miradi ya kubadilisha maisha ya Fizi. Asante.
Labda mama wetu wa meya wa mji wa Baraka, vipi? Je, na wewe ungepata na fursa ya kupata si unapotea kama wengine?
Siwezi kupotea. Mimi nimezoea kutetea. Nimetetea, nimekwenda Ulaya mara mingi, nimekwenda Afrika mara mingi na nimerudi kila mara nakwenda narudi, narudi, narudi Fizi. Nimekwenda Ulaya nchi kenda kutetelea tu. Nimekwenda Afrika nchi 46. Nimetumika mara pili Addis Ababa kwa Umoja wa Afrika. Nimetumika ku CPI mwenyewe CPI mara pili na nimerudi. Nimetumika Ottawa, nimetumika Washington, New York, nimekwenda kwa Umoja wa Mataifa na Departement d'Etat Américain, nimerudi. Kwa hiyo siwezi kupotea, nitakwenda nitarudi. Bukavu siwezi kupotea, nitarudi na ni mafari pale.
Labda ungekuwa kabisa na neno la kuambia watu wa mji wa Baraka na kando kando la Fizi mzima.
Nawaambia kwamba mimi ni namba 10. Namba 10 kwa wachezaji ndio namba ya mtu ambaye anatumainiwa ili ajaze goli na watu wapate furaha. Kwa hiyo nawaita wote wa raia ya Fizi mzima iweze kuchagua namba 10, mimi Emerite Tabisha Mongelwa namba 10, na kazi nitafanya kwa sababu raia yetu inaachiliwa, haiambiliwe habari. Raia haijue yale ambayo yanatendeka kubunge Kinshasa, kubunge Bukavu, watu hawajui. Kazi ambayo nitafanya mimi, nitaleta habari na ninaanza kujenga biro na nitapata na radio na nitakuwa na kila mara yote ambayo inafanyika Kinshasa, kubunge na Bukavu, nitakuja naleta habari na nitafanya likizo hapa hapa Fizi, likizo za kibunge nitaifanya hapa Kivu.
Labda ungetuelezea hata miradi miwili tatu yenye unaandalia watu wa Fizi.
Mradi wa kwanza ambao nitafanya ni ule mradi wa kupasha habari sheria zote na budget ya serikali, ili raia kama vile nchi zingine, naona hata wazee wanajua, mtu wa chini anajua habari za nchi yake. Nitaleta habari. Mradi wa pili, naona kama serikali inatumika na pesa za raia, lakini pesa hizo bunge hakuje kufanya control parlementaire. Mimi nitakontrole, ninajua niko msomi, ninajua nitakontrole. Na mradi wa tatu, hali ya mwanamke nitaibadilisha. Najua nimetia kwenye nani hapo, nina miradi mitatu ya sheria ambayo nitazilomba kwa kubadilisha maisha ya mwanamke, nitaifanya.
Labda meya, ningesema nakushukuru.
Asante sana, washukuru. Asante.
Asante kabisa ndugu mpenzi mtazamaji wa Tito Media for Us. Huyu alikuwa kabisa Meya Emerite. Basi nakuomba mengi zaidi ujiunge nasi Tito Media TV, utaona mengi zaidi. Tuna baadhi ya watu wanaofuatilia kabisa kazi zake meya wa mji Tabisha Emerite namba 10 president kwenye ubunge, anatuambia kabisa anawaambia watu wa tarafa la Fizi wampe kura na wampatie kabisa sapoti ili atatu wasemea bungeni. Labda tungekuwa na baadhi ya wamama ama watu wanaokuwa kwenye shamra shamra za kumpokea. Dada, jambo.
Jambo.
Labda ungejitambulisha mbele ya vyombo vya habari.
Kwa jina naitwa Fatuma.
Ndio.
Tunakuja kumpokea mama Emerite, mama wa maendeleo.
Na wewe kabisa maendeleo yako umeyaona vipi?
Vizuri sana.
Na ndo kabisa ukampata kura.
Tunabidi tumchague, jua ni mama wa maendeleo sana.
Na wadada kama wenzako unaweza akawaambia nini?
Tumchague.
Tumchague tu. Labda anasema nakushukuru.
Eh?
Nakushukuru.
Sawa.
Asante mpendwa mtazamaji wa Tito Media for Us TV, hadi kufikia hapa sina la ziada, ila tunakuomba usikose kututafutia kwenye chaneli zetu za YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, na usikose kutushare, comment, like na kusubscribe. Mkude Simba Kidume ndo mimi Sub King kwenye mitambo, hasta la vista, nakwambia bye.